Leo nataka niwafundishe spell ya kuvuta pesa. Spell hii ni rahisi sana na huwa inafanyika katika kipindi ambacho mwezi unakuwa umekamilika. Hii unayoiona hapa ni $1 ya Kimarekani. Ni noti ya $1, unaweza kuiona hapa. Kwa sasa $1 ni sawa na shilingi 2500 za Kitanzania. Kwa hiyo ukibeba 2500 ukaenda benki ukawaambia naombeni mnipe dola, utapewa bila shida yoyote ile. Na hizi ni sarafu. Sarafu za shilingi 500 500 za Kitanzania. Hizi sarafu zina nguvu kubwa sana katika kuvuta pesa, hasa katika kipindi cha full moon, yani kukamilika kwa mwezi. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kuvitumia hivi vitu katika kuvuta pesa. Ni rahisi sana na wengi waliofanya wameweza kushuhudia miujiza yao. Muda mzuri wa kufanya spell hii ni muda wa usiku, kwa sababu huwa tunapata vizuri mwanga wa mbalamwezi katika nyakati za usiku. Hizi sarafu kama unavyoziona zipo 15. Ni sarafu zenye rangi ya silver. Kwa hiyo zingatia sana hilo. Na hii noti huku ya shilingi 10,000 haitatumika katika hii spell. Kama unavyoona nimeiweka pembeni kabisa, yenyewe haihusiki. Na pia utatakiwa kuwa na sukari. Watu wengi hamjui siri iliyopo katika sukari. Sukari ni tamu na sukari watu wengi huwa wanaipenda. Sasa sukari huwa inatumika katika kuvutia vitu vitamu katika maisha yetu. Ninaposema vitu vitamu ni vile vitu ambavyo tunavipenda, tunajisikia vizuri tukiwa navyo, na mojawapo ni pesa. Watu wengi sana pesa tunaiona ni tamu. Na pia tunatumia karatasi nyeupe pamoja na peni yenye rangi ya bluu, yani yenye wino wa bluu kama unavyoona hapo. Na hakikisha peni yako ni ya bluu, usije ukatumia peni nyeusi au peni nyekundu. Na unapotaka kufanya zoezi hili, hakikisha upo katika mahali pa utulivu, yani pasiwe na usumbufu wa aina yoyote ile, ili speli yako iweze kwenda vizuri. Sasa basi, jambo la kwanza unalotakiwa kufanya ni kuandika katika karatasi intention yako ya hiyo spell, na unatakiwa kuandika maneno yenye nguvu. Ninaposema maneno yenye nguvu ni yale maneno ambayo yapo katika present tense, yani wakati uliopo. Yani andika kama vile tayari hicho kitu unacho au unakiona hapo kipo kinakufuata. Na unatakiwa kuandika mambo kuhusiana na pesa tu, kwa sababu hii ni spell inayohusiana na mambo ya pesa. Kwa mfano, unaweza kuandika mimi ni tajiri, pesa zinanifuata, nyumbani kwangu hakupungukiwi pesa, biashara yangu inaniletea pesa nyingi, biashara yangu inaniletea faida kubwa, kamwe siwezi kupungukiwa pesa. Kwa hiyo unatakiwa kuandika mambo kama hayo hapo. Usiandike kiunyonge. Usiandike kwamba mimi ni maskini, nahitaji pesa, mimi nina shida ya pesa. Hapana, hayo tunayaita ni weak words. Unatakiwa uandike powerful words. Na suala hili hapa naomba niweke wazi. Watu wengi sana wamekuwa wakikosea hasa katika hizi dini zetu tunapofanya maombi. Watu wengi mmekuwa mnafanya maombi ya kukiri unyonge, kukiri udhaifu. Haitakiwi ukiri udhaifu kwa ulimi wako. Hivi unafahamu kwamba ulimi wako una uwezo wa kutengeneza chochote kile na kikawa kweli. Sasa unapofanya maombi na kusema kwamba mimi siwezi, mimi ni mnyonge, mimi ni maskini, hapana. Natakiwa utamke kwamba mimi ni tajiri, mimi sistahili kuwa maskini, mimi sistahili kuwa na udhaifu huu katika mwili wangu, mimi sistahili kuwa mgonjwa, mimi nastahili uzima, ninastahili furaha, ninastahili pesa nyingi, ninastahili faida kubwa katika biashara yangu. Unapotamka hivyo, na kweli hayo maneno yanakuwa yanakufuata na yanatokea kweli katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha katika karatasi unaandika maneno powerful. Usikiri unyonge, usikiri udhaifu. Na kama utakuwa na maneno mengi ya kuandika, unaweza kutumia karatasi kubwa zaidi ya hii ambayo mimi nimeitumia. Na unapoyaandika hayo maneno, hakikisha unaweka pembeni wasiwasi au hofu. Jiamini. Unaweza kuona jinsi ambavyo mimi nimeandika maneno yangu. Nimeandika maneno yenye nguvu, Sijakiri udhaifu wala sijaonesha kwamba nina uhitaji. Nimeonyesha kwamba tayari nimeshavipata hivyo vitu. Na nikupe tu siri moja, ulimwengu huwa unawafeva wale watu wanaojiamini. Ulimwengu haupo kwa ajili ya watu wanyonge. Ukiwa mnyonge unabaki na unyonge wako hivyo hivyo. Kwa hiyo hakikisha unajiamini, hakikisha una nguvu. Kitu kinachofuata, utachukua glasi yako iliyotupu kama hivi. Kisha katika hii glasi yetu tutatakiwa kuweka vijiko vitatu vya sukari. Naweza kuona hii ni sukari ya kawaida kabisa, ni sukari ambayo wengi huwa tunaitumia kuweka kwenye chai, ni brown sugar. Unaweza kuiona ni sukari ya kawaida kabisa, usije ukafikiria kwamba ni sukari yenye miujiza au yenye maajabu, hapana. Sasa tutaweka vijiko vitatu katika glasi yetu iliyotupu kama hivi. Unaweza kuona kijiko cha kwanza, kijiko cha pili na kisha kijiko cha tatu. Unaweza kuona mwonekano wa sukari yetu kwenye glasi. Hii sukari inakwenda kuleta miujiza. Yaani tunakwenda kuipa nguvu na maneno yetu ambayo tumeandika katika karatasi hii. Tunakwenda kuamrisha ulimwengu ukakuletee kile unachokitaka kwa kupitia hii sukari. Sasa hizi sarafu unazoziona hapa, sarafu 15 za shilingi 500, tutatakiwa kuziweka katika glasi hii. Usije ukaogopa kwamba kama haupo Tanzania na hauna access ya kupata hizi sarafu za shilingi 500 za Kitanzania utafanya nini? Naomba nikutoe wasiwasi. Sarafu ya aina yoyote ile ya kutoka nchi yoyote ile inaruhusiwa, ili mradi tu iwe na rangi ya silver. Na hata hapa Tanzania huwa kuna zile sarafu za shilingi 20, shilingi 10, zote zina rangi ya silver. Kama unazo unaweza kutumia, na kama unatoka katika nchi nyingine yoyote ile, tumia sarafu ya aina yoyote ile, ili mradi tu iwe ya rangi ya silver. Kwa hiyo utaziweka katika glasi yako na hakikisha zipo 15. Hilo ndilo sharti linalotakiwa, lazima ziwe 15. Unaweza kuona sarafu zangu. Chini nimeweka vijiko vitatu vya sukari na juu nimeweka sarafu 15 kama hivyo unavyoweza kuona. Hivi ni vitu ambavyo vina uwezo wa kupokea nishati kubwa sana katika kipindi cha full moon, yani mwezi kukamilika. Kwa hiyo unapovitumia katika kuvuta pesa, tarajia matokeo makubwa sana, ya haraka sana na yenye nguvu sana. Jambo la msingi, hakikisha hauna wasiwasi wala mashaka ya aina yoyote. Wasiwasi mara nyingi huwa unasababisha speli yako isiende vizuri. Sasa tutatakiwa kuweka maji katika hii glasi yetu. Haya ni maji ya kawaida kabisa, ni maji ambayo nimechota bombani. Kwa hiyo hata wewe utatumia maji ya aina yoyote ile ambayo yapo available katika eneo lako. Unaweza kuona chini nimeweka sukari, kisha nikaweka sarafu 15, halafu nikaweka maji. Hapa hutakiwi kukoroga. Yaani acha hivi hivi vitu viweze kudissolve vyenyewe. Maji ni kitu muhimu sana katika speli ya aina yoyote ile. Maji huwa yanatumika kuponya, kulinda au kuvuta kitu chochote kile ambacho unakihitaji. Sasa katika spell hii maji yanatumika kuvuta vitu vitamu katika maisha yako, na vitu hivyo ni pesa. Yaani pesa ni moja kati ya kitu kitamu sana katika maisha yetu. Watu wengi sana malengo katika maisha yao hayajatimia kutokana na ukosefu wa pesa. Sasa tunakwenda kuvuta utamu katika maisha yako. Maji haya yatakwenda kukuletea ustawi mzuri katika maisha yako na kamwe pesa hazitapungua katika nyumba yako.
Sasa baada ya hapa utatakiwa kuibeba glasi yako taratibu kabisa mpaka pale ambapo mwanga wa mbalamwezi utakwenda kupiga katika haya maji yaliyopo katika hii glasi. Jinsi ambavyo mwanga wa mbalamwezi unapiga haya maji ndivyo ambavyo zile nguvu zinazotoka katika mbalamwezi zinaingia ndani ya glasi yako. Sasa hapa kuna namna ya uwekaji. Namna ya uwekaji ipo kama ifuatavyo. Utatakiwa kutanguliza hii karatasi yako ambayo umeandika intentions zako hapa, kisha itafuata dola, hii noti ya dola. Jamani, kama utakuwa huna noti hii ya dola, unaweza kwenda na shilingi 2500 benki, utawaomba, naombeni mnibadilishie, mnipe dola, watakupa. Haina shida yoyote wala hakuna ugumu wa aina yoyote ile. Dola moja ni sawasawa na shilingi 2500 za Kitanzania. Hiyo ni renji ya sasa hivi inayokwenda. Kwa hiyo utaenda benki, utawaambia jamani, naombeni mnibadilishie hii hela, mnipe dola moja, watakupa. Baada ya hapo utaweka glasi yako kama hivyo. Kwa wale watu ambao nyumba zao hazina usalama, yani hakuna uzio, au upo katika nyumba ya kupanga, sasa unahisi ukiweka nje watu wanaweza wakakufikiria vibaya, unaweza ukategesha sehemu yoyote ile ambayo mbalamwezi inaweza kufika. Inaweza ikawa ni dirishani kwako, ili angalau ule mwanga wa mbalamwezi uweze kugonga katika hii glasi yako. Na hii glasi utatakiwa kuiacha hapo usiku kucha mpaka asubuhi. Sasa hapa kunakuwa na mbadilishano wa nguvu. Haya maombi yako yatafikiwa moja kwa moja na ule mwanga wa mbalamwezi, kisha utayapokea. Ulimwengu utapokea maombi yako, na at the same time haya maji yaliyopo katika hii glass yatapata nguvu kubwa sana kutoka katika mbalamwezi. Kwa hiyo kunakuwa na mbadilishano wa nguvu. Maombi yako yanakwenda kupokelewa na ulimwengu, na pia ulimwengu unakwenda kuyatia nguvu haya maji. Au kwa namna nyingine tunaweza kusema ulimwengu unayabariki haya maji kwa sababu umeyaweka kwa intention nzuri katika maisha yako. Ikifika asubuhi, utatakiwa kunyunyiza haya maji katika kila kona ya nyumba yako au kila kona ya chumba chako. Kwa hiyo hapo itategemea kama wewe umepanga chumba, utanyunyizia katika chumba chako tu, na kama wewe ni unamiliki nyumba nzima, utatakiwa kunyunyizia katika nyumba yako yote. Unaweza ukatumia kitu chochote kile katika kunyunyiza, hata mikono yako au ukawa tu unamwaga yale maji kidogo kidogo. Lakini mimi nimetumia jani la mwarobaini. Hili ni jani la mwarobaini, lakini hapa hakuna ulazima wa kutumia jani la mwarobaini. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaangalia urahisi upo wapi. Hapa kitu cha msingi ni haya maji yaweze kumwagiwa katika kila pembe ya chumba chako. Unaweza pia hata kumwagia katika vitu vyako. Unaweza kumwagia kwenye nguo, kwenye vyombo, kwenye sakafu yako, ukutani, kitandani kwako. Yaani haya ni maji ambayo tayari yana baraka kutoka katika ulimwengu. Kwa hiyo popote pale utakapomwagia kutakuwa na baraka ya kile kitu ambacho ulikiandika katika karatasi. Kwa hiyo kama uliandika pesa, kuhusiana na pesa, unahitaji ustawi wa kipesa katika maisha yako. Maana yake unakibariki chumba chako na ustawi wa pesa, na muda wowote ule pesa zitaanza kuingia katika chumba hicho au katika nyumba yako. Sasa hii karatasi ambayo uliandika intentions zako utatakiwa kuikunja vizuri, kisha utaihifadhi ndani kwako, mahali ambapo hakuna mtu yoyote anaweza kuiona. Au unaweza ukatembea nayo kwenye wallet, kwenye mkoba wako au mfukoni mwako. Jambo la msingi tu, hakikisha mtu mwingine hawezi kuiona hiyo karatasi. Na utaihifadhi mpaka pale utakapoanza kupata matokeo mazuri ya kile ulichokiomba. Ukishaanza kuona umepata matokeo mazuri, utaichoma hii karatasi, kisha utapeperusha majivu na kushukuru ulimwengu kwa kukujibu maombi yako. Sasa hii dola kama unavyoiona hapa, hii utatakiwa kuichanganya na pesa zako nyingine. Kama tunavyojua, dola ni moja kati ya pesa yenye nguvu sana hapa duniani. Kwa hiyo basi ndio maana tumeitumia katika hii spell yetu. Unapoichanganya na pesa zako, maana yake unakaribisha ukubwa wa kipesa katika pesa zako. Kwa hiyo utachanganya na utakuwa unatembea nayo sehemu yoyote ile unapoenda. Siku ukijisikia kuitumia, unaweza kuitumia, hakuna shida yoyote ile. Unaweza kurudi benki kisha ukabadilisha na ukaifanyia matumizi mengine ya kawaida kabisa. Na pia kama ukikosa dola, unaweza ukatumia euro. Euro pia ni moja kati ya pesa yenye nguvu sana hapa duniani. Kwa hiyo unaweza ukatumia dola au euro. Na hizi pesa zinapatikana katika nchi yoyote ile duniani. Ukienda benki ukafanya kubadilisha, yani dola au euro na pesa za nchi yenu, utapata. Hakuna tatizo kabisa katika swala hilo hapo. Sasa haya maji haya ukishanyunyizia katika nyumba yako halafu yakabaki, unaweza kuyahifadhi katika chupa yoyote ile, kisha ukawa unaendelea kunyunyiza kila siku nyumbani kwako. Hizi sarafu zilizopo humu unaweza kuzitoa na ukazifanyia matumizi ya aina yoyote ile ya kawaida katika maisha yako. Na hapo zinakuwa tayari ziko very powerful. Zinakuwa tayari zimeshabeba nguvu nyingi sana za ulimwengu. Kwa hiyo popote pale utakapozitumia zinakwenda kuacha baraka, baraka ya pesa, baraka ya ustawi. Sasa wengi huwa mnaniuliza hizo pesa nitazipata kwa njia gani? Naomba niweke wazi, pesa hazitaanguka kutoka mawinguni au hazitakuja kwa njia ya miujiza. Pesa utazipata katika njia halisi au vitu halisi kabisa vinavyoonekana hapa duniani. Unaweza kuanza kupata wateja wengi katika biashara yako, au unaweza kujikuta fursa nyingi zinafunguka kwako za kibiashara, au unaweza kujikuta unaanza kuitwa katika madili makubwa makubwa ya pesa. Na kama wewe ni mwajiriwa, unaweza kujikuta unaanza kupata bonus za hapa na pale kazini kwako za pesa. Na kuna watu wengine wanaweza kupata pesa kwa njia ya bahati zaidi. Unaweza kuokota pesa, unaweza kucheza mchezo wa bahati nasibu kisha ukashinda pesa nyingi sana. Kwa hiyo kiufupi, yani njia zote za kupata pesa zinakuwa zinafunguka katika maisha yako. Unakuwa hutumii tena nguvu kubwa katika kutafuta pesa. Na katika spell hii haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu. Jambo la msingi tu ni kuamini katika utendaji kazi wa nguvu za universe. Kama unaamini na wewe utapata mafanikio kama ambavyo wengine wamepata mafanikio, andika hapo chini katika comments, nipo tayari kupokea pesa. Na pia nina page Facebook inayoitwa Nguvu za Universe. Hakikisha unanifollow ili uwe unapata pia masomo yangu kwa njia ya maandishi. Na hakikisha una subscribe channel hii hapa YouTube ili usije kupitwa na video zinazofuata. Asante sana.